Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani wa kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu wa wilaya ya Temeke. Ninawakaribisha kwa ajili ya mazungumzo, lakini pia kujadili juu ya mustakabali wa nchi yetu. Karibuni.
Okay, rumors ambazo zinaendelea huko mtaani kuhusiana na swala la Mashinji jana, CCM kumlipia hiyo milioni 30. Wewe kama wewe unaizungumziaje? Maana watu wanadai kuwa hawajaona hata, yani hawajui hizo hela zimetoka wapi. Wengine wanadai kwamba ni hela za wananchi, wengine wanasema kwamba imetoka ni fungu limetoka kwa Mheshimiwa Rais. Wewe unaliongeleaje ukiwa kama mjumbe wa kamati ya halmashauri?
Mimi ni kushukuru ndugu mwandishi. Ni kweli na mimi nimeona kwenye mitandao watu wakijadili sana juu ya pesa iliyolipwa kwa ajili ya Mashinji ambaye alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini mimi niwaambie tu wale ndugu zangu wa upande wa pili, tumeona CHADEMA wakichangishana pesa kwa ajili ya kuwatoa watu wao wakina MBOWE pamoja na watu wengine wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa nimeshangazwa sana na kuona watu wakilalamika kwamba CCM imechukua hela hazina, imechukua wapi. Lakini nataka niseme kitu kimoja, kwanza wafahamu kwamba CCM ndio chama tawala. CCM ilianza leo, ina miaka zaidi ya 52 katika kuongoza nchi hii. Kwa chama hiki huwezi kufananisha na CHADEMA. Sisi hatuwezi kunyanyua bakuli tukasema tuchukue bakuli sasa tukachangishe mtaani tufanye nini? Hapana. Chama hiki kina pesa za kujitosheleza. Chama cha Mapinduzi kinamiliki viwanja vya mpira. Chama cha Mapinduzi kina investment chungu nzima. Kwa sisi hatuhitaji kuchangisha. Kwa mimi nawashangaa wanaosema eti kwamba CCM imechukua hela hazina. CCM haihitaji kuchukua hela hazina. CCM inajitegemea. CCM tunamiliki Radio Uhuru, CCM tunamiliki TV Channel 10. Mbona hawajashangaa kwa nini tulinunua Channel 10? Tumenunua kwa kutumia pesa gani? Tumenunua kwa kutumia pesa za Chama cha Mapinduzi. Tuna miradi chungu nzima ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niwaambie Watanzania waache kuhangaika na maneno ya uongo yanayoongelewa na vyama vya upinzani kwamba Mashinji ametoka kwa hela ya serikali. Hapana, Mashinji ametoka kwa pesa ya Chama cha Mapinduzi. Kama chama kina wanachama zaidi ya milioni 6, milioni 7, 1200 tunazotoa kwa mwaka tu, hizo tukichukua tu tunaweza kulipa milioni 30. Milioni 30 ni hela ndogo sana. Lakini miradi ya Chama cha Mapinduzi, Temeke tu hapa tu tuna miradi chungu nzima. Yaani Temeke tu peke yake tulikuwa tunaweza kumtoa Mashinji. Tukiacha miradi ya umoja wa vijana, tukiacha miradi ya chama, tukaacha miradi ya jumuiya ya wazazi, tukaacha miradi yote, kwa pesa tu tulionayo Temeke tulikuwa tunaweza kumtoa Mashinji. Kwa hiyo wasishangae kwa nini Mashinji ametoka. Mashinji ametoka kwa pesa ya Chama cha Mapinduzi na sio pesa ya chama ya idara nyingine yoyote, wala sio ya serikali kuu, wala sio ya hazina, wala haijatolewa na Mheshimiwa Rais. Ametoka kwa pesa ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie tu vyama vya upinzani, chama hiki ni chama kikubwa, kina uwezo wa kujitosheleza. Hatutegemei kuombaomba kwa watu. Sisi tuna pesa, tunajitosheleza wenyewe. Kwa hiyo pesa ambayo tumetumia kwa ajili ya kumtoa Mheshimiwa Dr. Mashinji, tumetumia pesa ya kwetu. Na mimi niipongeze Chama cha Mapinduzi. Mashinji ni mgeni sana kwenye chama. Kaja juzi, lakini leo alikuwa na kesi, amepigwa faini ya milioni 30. Chama chake, kwa sababu amekuja kwa moyo mmoja, chama kimesahau yote, kimeamua kumsaidia na kuhakikisha leo Mashinji yuko nje kwa sababu ya chama hiki, kwa uhuru, kwa umoja ambao tunao wa Chama cha Mapinduzi, Mashinji yuko free. Kwa hizo rumors ambazo zinaongelewa mtaani hazina kichwa wala mguu, ni watu tu ambao wamekosa hoja za msingi za kusingizia kwamba sisi tunapata hela kutoka serikalini. Sio kweli.
Kwa haraka haraka tu, interest ambayo wameipata CCM kumtoa Mashinji ni kwa sababu tu ni mwanachama wa CCM au kuna vitu alishavifanya nyuma kabla ya kuhamia CCM? Kwa sababu milioni 30 sio kitu kidogo, ni hela nyingi. Je, hiyo interest CCM wameitoa wapi? Kwa sababu tu mwanachama au kuna vitu nyuma ambavyo Mashinji alivifanya kupelekea sasa CCM kumlipia hiyo milioni 30?
Chama cha Mapinduzi hakiangalii mtu yeyote eti kwamba huyu alifanya nini. Mashinji alikuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani, lakini leo amekuja Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wa chama, ameingia kama mwanachama wa kawaida. Kwa hizo rumors ya kwamba Mashinji amelipiwa milioni 30 kwa sababu tu labda alikuwa anatoa siri za CHADEMA kuzileta Chama cha Mapinduzi, hizo ni habari za uongo.
Mimi nilikuwa CHADEMA, nilikuwa senior CHADEMA, nilikuwa na kina Mashinji, nilikuwa na kina MBOWE, ninafahamu hakuna mtu yote anayetoka kule. Hata mimi nilipotoka kule, watu wengi walifikiri kama nimeenda kule hapa kwa sababu ya usaliti au nimekuja kwa sababu ya kuchukua siri za CHADEMA kuzileta Chama cha Mapinduzi. Sio kweli. Mtu yote anapokuja ndani ya chama ni mwanachama kama mwanachama mwingine yoyote, na hiki chama kwa sababu kipo kwa ajili ya kutetea wanachama na Watanzania, hatuwezi tukawatetea Wanatanzania wa kawaida tukamwacha mwanachama. Kwa mwanachama Dr. Mashinji ametolewa pale na kugharamia hizo pesa ni kwa sababu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Labda nikupe mfano, mimi nilikuwa na kesi nikiwa CHADEMA, nilipokuja Chama cha Mapinduzi nilikuwa nasimamiwa na wakili wa Chama cha Mapinduzi. Sikusimamiwa na wakili wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu labda mimi ni nani, hapana. Nilisimamiwa na wakili wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu nimetoka sasa chama kile, niko huku na kule nilikuwa nasimamiwa na mawakili wa CHADEMA. Nilipokuja huku mawakili wangu walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni hali ya kawaida na ni utaratibu wa upendo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ya rumors ya kusema alikuwa analeta information haipo. Mashinji ni mwanachama, amehudumiwa kama mwanachama wa kawaida.
Na swala la kununuliwa sasa, tunaona moja kati ya vitu ambavyo vina make headline ni kuhusiana na masuala ya kununuliwa, yaani kwamba mpinzani akihama kutoka chama pinzani kwenda chama cha CCM, inaonekana kwamba CCM labda kuna malipo yote wanafanya au kuna makubaliano yote wanaingia kwa ajili ya kumnunua. Kuna ukweli wowote au wewe ulihama na wewe tuliona kwamba katika maelezo yako umesema umehama.
Sasa
Je, kuna ukweli wote kwamba na wewe ulinunuliwa? Maana hizo kesi ndio zipo sasa hizi kwamba mtu akimove kutoka chama kimoja kwenda chama kingine anaonekana kanunuliwa. Hiyo ikoje?
mimi kwanza, ndugu mwandishi, mimi nishaliongelea sana swala la watu kuhama vyama. Kuhama chama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni utaratibu tu ambao uko wazi. Sawa sawa na mchezaji wa mpira. Leo unaweza ukacheza Barcelona, Manchester wakakuona wewe mzuri, wakakutoa Barcelona ukaenda Manchester. Tulikuwa na mchezaji Tanzania hapa anaitwa Samatta. Leo Samatta katoka hapa anacheza Ulaya, ni kwa sababu ya superstar aliyokuwa nao. Kwa mimi niseme tu habari ya watu kusema mtu akitoka chama kimoja kwenda kingine ananunuliwa, hizo ni propaganda ambazo hazina mashiko. Mimi nishawahi wauliza CHADEMA walinunua shingapi Lowassa kutoka CCM kwenda CHADEMA. Nishawahi uliza CHADEMA walimnunua shingapi Sumaye kutoka CCM kwenda CHADEMA. Wamemnunua shingapi Nyalandu ambaye mpaka leo ni kiongozi wa kanda ya Singida kule, walinunua kwa shingapi? Kwa hizo ni habari za watu ambao wamekosa. Yaani mtu akishakukosa wewe basi atatengeneza rumors. Mimi nilikuwa CHADEMA, mimi nilikuwa mtu wa karibu na MBOWE. Yaani niseme nilikuwa mlinzi wake namba moja. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA mkoa mzima wa Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Temeke. Niliamua kuondoka kwa utashi wangu, na kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais ndio ilinivutia, na kwamba vile vyote tulikuwa tunapigia kelele 2015, CHADEMA 2015 tulipiga kelele ya elimu bure. Leo elimu bure na watoto wetu wanasoma free. Ukisoma kwenye katiba ya CHADEMA inaongelea habari ya kuboresha barabara za reli. Leo Mheshimiwa Rais hajaboresha tu, kajenga standard gauge. Lakini bado Mheshimiwa Rais kaenda kuboresha nani miundombinu kama umeme, barabara kila sehemu. Leo tunajenga flyover hapa Temeke inayopita Uhasibu, lakini tulikuwa na flyover ya Uhasibu, tulikuwa na flyover ya Mfugale, tunakuwa na interchange ya nani pale Ubungo. Hizi ni kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa mimi kama kijana msomi sikuona sababu ya kuendelea kukaa pembeni na kuendelea kupinga maendeleo ambayo yanaonekana kwa macho. Kwa kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais ndio ambayo kila mmoja anaiona. Kwa yule mwenye mtazamo positive anaona ni bora aungane na Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa sababu ndugu mwandishi, ukianza kupiga kelele rais amenunua ndege, oh ndege zile zina mapanga, okay fine, amenunua Bombardier, akatoka Bombardier akaleta Dreamliner, akaleta Airbus. Hii ni maendeleo, na haya maendeleo baadaye yatakuja kuwasaidia wote. Na tunawaona sasa hivi viongozi wakuu wa upinzani wanashinda kwenye hizo ndege. Hawasemi sasa kwamba hizi ndege zimenunuliwa na rais tusipande twende na basi. Wanaingia kwenye ndege kwa sababu ni mali ya Watanzania wote. Kwa propaganda ya kwamba watu wananunuliwa, hizo ni halisi. Hakuna anayenunuliwa. Mtu anahama chama kwa utashi wake. Kwa leo tunawaona wakina Mzee Lowassa wamerudi Chama cha Mapinduzi. Tunawaona wakina Sumaye wamerudi Chama cha Mapinduzi. Wamegundua kwamba huko walikokuwa hakuna upinzani wa kweli. Upinzani uliopo ni wa kupinga maendeleo. Kwa mtu mwenye akili timamu anaona okay, ni bora sasa niende kwenye chama ambacho ninaamini kinawaletea maendeleo wa Tanzania. Kwa hiyo hii habari ya kununuliwa haipo. Juzi tumeona aliyekuwa mwenezi wa vijana Edward Simbeye ametoka CHADEMA kaenda NCCR. Amenunuliwa na Mbatia.
Kwa ule ni utashi wa kwake mwenyewe. Kwa mtu yeyote mwenye utashi wake anaweza akaenda chama chochote. Tuna watu sisi wanatoka Chama cha Mapinduzi wanakwenda CHADEMA. Kuna watu wanatoka Chama cha Mapinduzi wanakwenda CUF. Ni utashi wa mtu yeye mwenyewe, sio kununuliwa. Na mimi niwaambie Watanzania, chama pekee kinachoweza kuwaletea maendeleo ni Chama cha Mapinduzi ambacho kiko chini ya mwenyekiti wetu John Pombe Magufuli, ambaye analala usiku na mchana anawaza maendeleo ya Watanzania, anawaza watoe Watanzania hapa kuenda sehemu nyingine ambayo tunaitaka kufika. Hatuwezi kufika kwa maneno isipokuwa kwa matendo tu. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasema watu wote wachape kazi, machinga wafanye kazi, mama ntilie wafanye kazi. Tulishazoea miaka ya nyuma, huwezi kuona mama ntilie Kariakoo, huwezi kuona machinga Kariakoo, ni virungu na kupigwa. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, hawa wote wachape kazi, na leo wanachapa kazi na nchi yetu inakwenda mbele.
Kwa haraka haraka tunakubali kwamba ni miradi ya CCM ndio imechangia kumtoa Mashinji, lakini labda kuna ukweli wowote kwamba Mashinji kuna nafasi CCM ameandaliwa?
Ndio.
Maana imekuwa kwa haraka sana, leo mtu kesho ametolewa. Kwa nini hakukata wiki au siku tatu? Labda kuna nafasi yote ambayo CCM wamemwandalia Mashinji.
Kwanza ndugu mwandishi, naomba niseme tu, kukaa siku tatu hii iweje? Chama chetu kina uwezo kumtoa mtu masaa 24. Kwa hata hiyo kukaa siku moja tulichelewa kwa sababu kesi iliisha. Lakini Mashinji tungejua tungemtoa siku ile ile. Lakini tumemtoa baada ya siku nyingine kwa sababu muda ulikwisha. Na tungemtoa siku hiyo usiku, mngesema bana hao wamemtoa usiku kwa sababu chama hiki kinaongoza dola. Lakini tukafuata utaratibu, akalala, kesho yake tukamuondoa. Sawa. Lakini la pili, umezungumzia swala la kwamba Mashinji yameandaliwa cheo. Sasa Mashinji hawezi kukaa, kwani akae? Lazima apewe nafasi ili aendelee kutumikia nchi. Kwa haiwezekani kukaa. Mimi leo Mwakyembe si unaniona ni diwani. Mimi si nilitoka CHADEMA, si ningekaa mtaani. Lakini Chama cha Mapinduzi kikasema bana Mwakyembe, tunahitaji uendelee kutumikia kwenye position yako. Mimi nikarudi hapa nikagombea nafasi yangu ya udiwani, na mimi leo ninawatumikia wananchi wa Mtoni. Kwa hiyo Dr. Mashinji hatuwezi tukaiacha elimu yake ikakaa tu mtaani eti kisa tunaogopa kwamba CHADEMA tukimpa kazi Dr. Mashinji watasema kwamba huyu bwana aliandaliwa cheo. Kwani yeye ni wa kwanza? Alitoka Patrobas Katambi, alikuwa mwenyekiti wa vijana na alieleza sababu za kutoka CHADEMA. Leo ni mkuu wa wilaya. Sawa. Kwa viongozi mbalimbali hatuwape, Mheshimiwa Rais atoe vyeo kwa kuangalia sura, anatoa vyeo kwa uwezo wa mtu kwamba tukimpa huyu mtu atatusaidia kuitoa nchi yetu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utaratibu wa kawaida, chama hiki cha Mapinduzi kina nafasi chungu nzima. Hatuwezi kumwacha Dr. Mashinji akakaa mtaani wakati uwezo wake anao na professional yake ipo. Tutaitumia professional yake kuhakikisha tunatoka hapa kwenda sehemu tunayoitaka. Mimi nafikiri, na sio yeye tu, hata kuna wengine wako vyama vya upinzani. Mheshimiwa Rais akiona wako salama na ni wazuri, tutawachomoa mmoja mmoja. Lengo letu ni kuijenga Tanzania kwanza, sio vyama. Mimi kwanza ninashukuru katika vitu ambavyo niliwaahidi wananchi wa Mtoni, niseme kwa kipindi hiki cha miaka 5 nimeweza kuhakikisha mambo yote yanafanyika kwa kipindi hiki cha miaka 5 kwa asilimia 98. Kwanza niliwaahidi wananchi wa Mtoni kwamba tuna shule inaitwa Sabasaba ilikuwa ina fensi, nikawaambia ni lazima nijenge fensi na nimeshajenga fensi. Hospitali yangu ya zahanati ya Mtoni ilikuwa haina ultrasound ya kupimia wakina mama. Niliwaahidi nikahakikisha, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari ultrasound ipo. Watu hawatoki hapa kwenda kupima sehemu nyingine, ultrasound inapatikana kwenye zahanati ya Mtoni. Lakini nje ya hivyo, mimi nilikuta jengo la ofisi ya kata likiwa na hali mbaya sana, mvua ikinyesha unaweza kukaa nje. Lakini sasa hivi namaliza muda wangu, nimeshajenga ofisi ya kisasa, ofisi nzuri kuliko ofisi yoyote Tanzania ya diwani. Ofisi namba 1 unaipata kata ya Mtoni. Lakini nje ya hapo, tukija kwenye swala la miundombinu, kama unavyojua Mtoni tulikuwa tuna changamoto ya barabara, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, kata yangu ya Mtoni ina mradi wa bilioni 18, najenga barabara za lami 16, barabara za lami pamoja na drainage system, yani mitaro ya kisasa, taa za barabarani pamoja na soko moja. Na hivi ninavyozungumza na ndugu waandishi, mkandarasi CRJE yuko barabarani na anaendelea na kazi. Kwa hiyo ninaamini kufika mwezi wa 9 barabara zote zitakuwa ziko tayari, soko litakuwa tayari. Na mimi ninavyozungumza na wewe, wiki hii inayokuja ninahamia kwenye ofisi yangu mpya.
Kwa hizi ni kazi kubwa ambazo nimezifanya kwa kipindi cha miaka 5. Lakini sio hayo tu. Nikija kwenye swala la elimu, tulikuwa tuna changamoto kubwa ya madarasa, especially ya sekondari. Watoto wetu walikuwa wakimaliza darasa la 7 wanapangiwa vijibweni, wanapangiwa huko Kigamboni, lakini sasa hivi tumejenga madarasa ya kutosha. Hakuna mwanafunzi wa Mtoni anayetoka Mtoni. Watoto wa Mtoni wote wanasoma hapa hapa Mtoni. Kwa hiyo yote mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini sio Mheshimiwa Rais tu peke yake, pamoja na makamu wa rais alinijengea mtaro kwa Azizi Ali mpaka baharini, mtaro ambao ulikuwa miaka mingi unasumbua, tulikuwa tunaita mtaro wa malaria, na tuliita mtaro wa malaria kwa sababu maji yalikuwa yaendi, yanasababisha malaria, lakini sasa hivi ukimwaga maji yanaenda baharini bila matatizo yoyote. Na sasa hivi tumebadilisha jina, sio mtaro wa malaria tena, ni mtaro wa Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo nimefanya mambo makubwa, ninaamini kama itampendeza Mungu nikaingia kwenye uchaguzi 2020, mimi sipigi kampeni, nawaacha wapinzani wapige kampeni, maana mimi kazi nimemaliza. Twende kazi mama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.